As she goes through the now formal process by the Guinness Book of Records to check whatever she was doing for the last 72 hours and hopefully ratify it and register it. All the best, Truphena. To another story now, it is a sigh of relief for residents of Sololo in Moyale, Marsabit County, following the commissioning of the Sololo Level 4 Hospital. The state-of-the-art facility, now fully operational, offers comprehensive inpatient, outpatient, emergency, diagnostic, maternal, surgical and critical care services to the region. The government invested KSh 600 million to equip the hospital with modern facilities and increase bed capacity, boosting access to quality care and bringing specialized services closer to residents. The facility is set to serve as a key regional healthcare hub with plans for advanced services, including an oxygen plant, maternity wing, and emergency care. During the commissioning, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi praised the Kenya-USA health deal, dismissing criticism from civil society and opposition leaders as propaganda. Defense Cabinet Secretary Soipan Tuya commended the military for a job well done in building the facility.
His Excellency, mzee wetu.
Wanataka kuzima ya Kenya na Rwanda ndio hao wana sign, na mataifa mengine yako tayari yana sign. Sasa wewe kama Mkenya haujui kwamba kuna wagonjwa, watu wanaumia, kuna watoto wetu wengine labda kwa bahati mbaya, kwa njia nyingine wamepata HIV na nini, lazima wapate madawa ya kuwasaidia. Sasa wewe unaenda kotini kuzuia ili madawa yasifike Kenya. I think tuko na shida sana katika taifa letu. Watu wanajaribu kuweka siasa kwa kila kitu, kuweka siasa hata kwa matibabu ya mwananchi.
Serikali ya Mheshimiwa William Ruto ni ile ya kusema kila Mkenya ana haki, kuna usawa kwa kila Mkenya, universal health coverage, housing ambayo tumelaunch siku ya leo na hostel za watoto wetu Kwale kwa TVET, inalazimu kila Mkenya afaidike.